Chakula sana. Ya, kwa sababu gani? Kwa vipimo kabisa vinaonyesha kabisa.
Kwa hiyo hapa sasa tumepata huu kwa mtaa huu.
Ya, huu mtaa ndo ambao tutaanza nao.
Naona pakuta ni chache sana
Ya, kuta sio nyingi kwa sababu tunahesabu kwa ukuta.
na nyingi za upande wa huku.
Ya, tunahesabu kwa ukuta.
Kwa hiyo hapa tumepata ile nyuma pale, hii hapa.
Ni kuanzia kule juu Kilakala kule kote tumepima kule kwa winga mpaka kuja huku.
Kwa hiyo hapa ni kama kuta 8 hivi.
Habari za saizi jamani. Habari za saizi.
Salama.
Salama kwenu?
Safi, poleni na majukumu.
Tunamshukuru Mungu.
Naona mida ya kazi.
Ya, ni muda wa kazi mzee wangu.
Ndio watu wa barabara eh?
Ya, sisi.
Ndio, ndio. Na nimesema ukuta mmoja.
Ha?
Maana nimekaa hapa muda mrefu.
Tumepata kuta 7.
Ya, ni kuta 7 baba.
Nilikaa.
Umefanya calculation kwa milioni 400 kuta 7.
Ya, ni kweli ndio milioni 400 kuta 7, na nimepima kuanzia huku mpaka kule ambako calculation yake, ngoja niangalie hapa kwenye ramani, inasemekana tunaishia hapa. Barabara itaishia hapa.
Sasa ukiishia hapo slope itakuwaje? Tolea tunatolea.
Kwa mahesabu kamili barabara itakiwa ishie hapa, ila kwa kuongeza zaidi tunaishia hapa.
Yani
Okay.
mheshimiwa, umeona hii? Hii imezidi barabarani.
Yani sisi
Hii kwa sababu ya maendeleo ya nchi hii imezidi barabarani. Na humu kuna ukuta nyingi tu za kuvunja humu. Hii yote Na katika ramani ukiangalia vizuri inatakiwa itoke yote hii.
tunaangalia ramani,
Mzee wangu, ramani inaishia hapa, ila kwa makadirio itabidi tuishie hapa. Hapa ndio
Sasa hapa kuna mifereji ya nini ya maji.
Yaani ni kwamba ramani inatuonyesha, yani tukiongeza hapa, tukiongeza huku itakuwa sio kweli, kwa sababu tumeshachukua kuta nyingi sana za upande huu.
Kitu lazima muangalie. Sasa uwezo ukabalansi sehemu moja, yani kiukweli uwezo ukaenda sehemu moja tu, lazima uangalie kushoto na kulia, lazima uangalie pande zote mbili. Sasa ndio maana sasa ukizidi hapa inakuwaje? Itabidi uje na huku.
Yaani kitaalamu, sisi tunaenda kitaalamu, wewe muelekeze.
Na ndio maana kitaalamu nakwambiaje, basi kama hivyo kuta hii inaondoka. Kuta hii imezidi. Hii inatakiwa nayo iondoke, ipishe barabara.
ni mwisho hapa, huku hatupahitaji. Ni mwisho hapa mzee wangu.
Hii inatakiwa ipishe barabara, hii imezidi, si milioni 400. Yote hii inatakiwa iondoke. Yaani humu kuna kuta afu sio nyingi. Usije ukaona labda umesikia mheshimiwa.
Hamna, umesikia anko?
So
Ni mwisho hapa. Mwisho hapa.
yani swala liko hivi, hii maendeleo ya taifa. Si ndio? Maendeleo ya taifa. Na hii hapa, hii ukuta umezidi, huu ukuta wa kuvunjwa.
Nisikilize mjomba nikwambie. Yaani kwa takwimu zetu tulizopima, barabara inaishia hapa.
Mheshimiwa, sikiliza.
Umepaona?
Umeona huu bado kijana, haelewi kitu. Ukuta mmoja si milioni 400?
Ndio.
Na si kwa ajili ya matengenezo ya barabara.
Ndio.
Sasa kinashindikana nini kula nyumba nzima hii? Hakuna ukuta nyingi, nyumba yote inatakiwa iondoke, hii imezidi.
Vipimo ndo vinaonyesha hivyo kwamba tunachukua kuta nyingi za huku. Na tulipopima hapa tumeona kabisa ikibalance kwamba tuchukue kuta za huku. Ya, kwa hiyo engineer hapa ndo anajua vizuri, ndio maana anakuelekeza hivyo. Ya.
Umesikia mzee wangu? Yaani kwa takwimu tulizopiga kiserikali na sheria zetu zinaturuhusu tuishie hapa, ila kwa kuongeza kidogo tunaishia hapa. Mwisho wetu ni hapa, ambao kuta za huku zote hii ambayo magari mawili.
Yaani hii si inatumika kama barabara kubwa. Sasa kinachoshindikanika kuchukuliwa huku kitu gani? Yaani kinachoshindikana, na sio kusema labda unazidi mpaka kule, chukua basi, haya chukua ukuta huu. Chukua ukuta huu peke yake. Ukuta si milioni 400? Chukua ukuta huu mmoja.
Sikia mzee wangu, kuna sheria zetu zina
Yaani umesikia? Ngoja nikwambie mheshimiwa. Huu ukuta sio kusema labda unazidisha chochote unapunguza chochote. Kwa sababu katika barabara kunakuwa na ile mifereji. Na ukiachana mifereji kunakuwa na ile service road. Sasa inakuwa kama service road.
Sikiliza, yani sisi kila mtaa tuna budget kwamba mtaa huu imewekwa bilioni 2 kwamba tuwalipe watu bilioni 2 kwa kuvunja nyumba zao. Sawa? Lakini hatuvunji tu ili tuvunje. Tunavunja kutokana na vipimo vinavyotuonyesha.
Na kama mna
Vipimo vinaonyesha upande wa huku hakuna mtu yote atakayevunjiwa chochote upande wa huku. Yani mwisho ni hapo kama engineer anavyokuambia. Na huyu ndio engineer. Yeah.
kama nilivyokuelekeza mzee wangu, tunaishia hapa na ndivyo
basi sikiliza. Basi
Alafu uone kama
vipimo.
sikiliza.
unapata faida nyumba yako isipokuvunjwa.
Faida ipi? Faida ukuta mmoja si milioni 400. Sasa hapo kuna faida, kuna hasara. Hapo kuna faida, kuna hasara.
Sasa
Labda sikiliza, mtu ongee hivi kitu Moja sio tu wanaume. Sawa sawa. Na hapa tunafaa kama tunasaidiana. Sasa hivi kinachoshindikanika kuchukulika ukuta huu kitu gani? Nyumba si yangu. Kwani nyumba ya kwenu, nyumba si yangu.
Engineer.
Hii ukuta uchukuliwe.
Mzee wangu, unapotezea muda serikali. Sisi tuna mambo mengi ya kufanya. Inabidi twende mpaka kule tukahesabu kuta nyingine za kuvunja.
Basi sikiliza. Chukueni hii minazi hii. Chukueni hapa hii yote.
Mkuu, njoo.
Sasa kinachoshindikanika kuchukua hapa kitu gani?
Sasa kama tulivyoongea,
Kinachoshindikanika hapa kuchukua kitu gani?
kama takwimu nilivyokuambia, tunapiga maeneo haya.
Kuchukua minazi hii tu hapa, kuchukua hii minazi kama ukuta mmeshindwa. Umesikia? Swala kama mmeshindwa kuchukua ukuta. Kama mmeshindwa kuchukua hii minazi tu, minazi mitatu kwenu mmeshindwa kuchukua. Basi haya, chukueni sehemu hii ya kibaraza hii tu, sehemu hii ya kibaraza mmeshindwa kuchukua.
Niite polisi.
Ah,
Lakini si nini tu hata ile pale basi.
sisi tuna kazi za kufanya.
Mzee wangu, unatupotezea muda, sisi ni serikali.
Sisi tuna kazi nyingi za kufanya.
Kwa hiyo mkuu, twende mtaa pale chini, napo nilishapima.